Majina naitwa Kazija Juma Julius, ni mwanasaikolojia. Niko hapa kuelezea ni vipi nitamsaidia mtu mwenye changamoto ya afya ya akili ili kujilinda na kuweza ili kujilinda kupata tatizo la kuweza kujidhuru yeye mwenyewe. Kwanza tunaweza kumsaidia mtu huyu kwa kuweza kujua lile tatizo lake kwa undani. Kwa kuweza kujua tatizo lake kwa undani, kwanza tunapaswa kumsikiliza. Katika hivyo kujua vipi kumtatulia ile tatizo lake, kwanza tunapaswa kumsikiliza. Katika kumsikiliza kwake, hivyo tunaweza kujua ile tatizo lake lina kiwango gani na limefikia sasa hivi hadi apate ule, yani ile hamu ya kutaka kujiua au kujidhuru yeye mwenyewe. Tunapata kumsikiliza. Pili, katika kumsikiliza kwetu tunatakiwa kwanza kuweza kuonyesha upendo juu yake, kwa sababu watu wengi wa aina hii wanakuwa wanajihisi hawana thamani, hawapendi na watu wengine. Kwa hivyo katika kuonyesha upendo juu yake atajihisi kumbe na mimi pia nina thamani. Tatu, vile tunaweza kumwambia katika hiyo changamoto yake hayuko peke yake na watu wengine pia wapo na wamesaidiwa na wameweza kuondokana na tatizo hili. Hivyo katika kumuonyesha njia tofauti tofauti, anaweza na yeye pia kujihisi kumbe siko peke yangu, na wengine pia walipata tatizo kama hili na wakaweza kutatuliwa na wakaweza kuendelea na maisha yake mengine. Pia jingine pia ni la muhimu kuweza kuonesha ushirikiano kati yake yeye na familia yake ama wanajamii, kwa sababu watu wengi kama hawa huwa wanatengwa na jamii ama wao wenyewe wanajitenga kutokana na lile tatizo walokuwa nalo. Hivyo tunapaswa kuweka ushirikiano baina yake wanajamii kwa ujumla. Hivyo tunaweza kumsaidia mtu huyo kwa kuonyesha upendo hivyo.